Najua iko baridi kidogo, lakini tuonyeshe uchangamfu kidogo. Nikisema Azimio tuseme Azimio.
Inawezekana. Inawezekana.
Azimio.
Inawezekana.
Asanteni kwa kutoka kwa wingi. Jambo ni moja tu ya kujiuliza wakati huu. Ni nini tunatafuta kwa uchaguzi? Nchi tuko nayo inaitwa Kenya, wananchi tuko ndani yake, pesa tuko nazo, lakini zinafikia wenyewe na ni wananchi. Kwa vile wananchi hawapati ile huduma wanastahili kupata, lazima tutafute viongozi tunaweza kuamini. Na ni kutoka hapa chini kwa MCA mpaka kule juu kwa rais. Kwa hivyo uchaguzi wa mwaka huu usiangalie matamshi peke yake. Kuongea ni rahisi na kila mtu anaweza simama hapa ajipange kabisa.
Ndio mama.
Lakini tazama huyo mtu anakuongelesha. Hata awe Martha Karua, mtazame kabisa. Uangalie tabia yake, historia yake, ni mtu wa aina gani.
Asante.
Hata ukimfungua roho huwezi ukaisoma. Utasoma tu vitendo vya kila mtu. Mimi ndio unaona nikiwa nyuma ya kinara wangu Raila
Amolo Odinga.
Historia yake twaijua. Amepigania haki za Wakenya akiwa nje ya serikali akiwa ndani Serikali.
Mageuzi na ndani ya serikali. Anacheza namba.
Hakuna wakati amerudi chini akasahau mwananchi.
Wewe ni wetu.
Wakati amepata nafasi ya kuwa ndani ya serikali, tumeona matunda yake.
Kabisa.
Mnakumbuka wakati tulipoingia kwa serikali ya Kibaki, barabara za Kenya zilikuwa mbovu kabisa. Akaingia akafanya ukarabati, Akaanzisha mabarabara mpya hata hapa mkapata.
Akanyorosha.
Na hiyo kazi bado inaendelea katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Lakini hiyo planning yote, hiyo michoro yote, hata zile magorofa mnaona Mombasa na matauni mengine ni ya Injinia Raila
Amolo Odinga.
Kazi zake zajitambulisha. Akawa kwa ile ukombozi wa pili ulileta demokrasia. Akawa kwa hiyo ukombozi ikaleta katiba mpya. Sasa atafuta ukombozi wa tatu wa kukomboa Wakenya kiuchumi, tuache kuishi kwa hali duni. Historia yake inaonyesha ako na nia na ako na uwezo wa kufanya ile kazi anauliza.
Kabisa.
Nauliza wapinzani wetu wamekuwa kwa serikali kama sisi, Mahali gani wamefanya kazi wakapata sifa hata kwa kijiji moja?
Wamefanya nini? Hakuna.
Kama ukipata nafasi hakuna matunda tunakula, unauliza nafasi uende ukafanya nini?
Wamefanya ufisadi.
Mimi nawauliza, jiulize tena, usisikilize tu ile maneno. Maneno ni matamu, lakini vitendo hakuna. Ukijiuliza hiyo, utajua hakuna mwingine unaweza chagua safari hii, ni Raila
Amolo Odinga.
Ukichagua Raila Amolo Odinga, atakuja kukueleza kikapu yetu iko na nini. Kinara wangu akiwa hapa, siwezi nikaanza kumwelezea mipango yetu, yeye ndiye ataeleza. Lakini nataka kukuambia, mchague rais unaamini, chagua ile timu unaweza kuamini. Nchi yetu watu wamezoea kupora mali yetu, mali ya wananchi, wanajifanya matajiri, kumbe ni huduma zetu wamezorotesha na pesa kuweka kwa mfuko.
Asante mama.
Na wakati wa uchaguzi twamletea zawadi zawadi, lakini miaka 5 wewe umeishi kwa jasho la mikono yako na Mungu wako.
Umejionea.
Usisahau zile shida umepitia sababu ya kitu kidogo tunapita nayo. Hii ni kandarasi ya miaka ngapi? Tafuta mtu unaamini. Na ufisadi ndio umerudisha nchi yetu nyuma. Serikali ya Azimio tutapambana na ufisadi vilivyo. Nikiwa nyuma ya baba, mimi kama msaidizi wake.
Tutamsaidia kupambana na ufisadi, pesa yenu iwe faida kwenu.
Asante mama.
Na mnanijua mambo ya kazi sicheki na sichezi.
Asante mama. Iron Lady. Iron Lady.
Kazi yenu nitafanya, na hata wakati mimi sijakuwa kwa serikali tangu 2013 bado sauti yangu waisikia, pengine hata kushinda wale wanapokea mshahara.
Iron Lady. Kabisa.
Sisi hatutafuti sifa au mishahara. Shida za Wakenya zimeandikwa kwa roho zetu.
Asante mama.
Tuko tayari kuwafanyia kazi na tuko serious. Na ile yote mipango baba atawaelezea imekaguliwa na wataalam. Tumekaa chini na tukaona yote yawezekana. Yote yawezekana tukipata uongozi bora. Ile Kenya imekosa ni viongozi bora.
Bora.
Tafuteni viongozi bora kutoka chini mpaka juu.
Tuko na bora viongozi
Nyumba ya Azimio ni nyumba kubwa, vyama 26.
kabisa.
Iko ODM, iko Wiper, iko Jubilee, iko NARC ya Mama Ngilu, iko NARC Kenya inaongozwa na Martha Karua. Ziko vyama vingi, DAP na vyama vingine vingi. Tukae kama watu wa nyumba moja. Tukishambuliana hadharani tutakuwa tumekosea. Tutapatiana mwanya. Najua tunaweza kasirisha wenzetu, tabia zetu unaweza mkosea mwenzako, lakini tukileta hiyo hadharani tutapatia mwanya wale wapinzani wetu.
Kweli kabisa mama.
Mimi nawaomba, nimeona magavana ni 5, senators sijui ni wawili au ni wangapi, women rep ni 5. Sisi hatuna kura ya Taita Taveta, nyinyi ndio mtachagua. Lakini ikiwezekana, kwa hii nyumba yetu inaitwa Azimio, naomba tuketi chini, sababu tukiwa 5 na wapinzani wawe moja, utakuja
Watatushinda.
watapenya na tutapoteza. Na tukipoteza, baba alete mpango yake, gavana awe hamsikii, itakuwa shida kuwaletea ile tuko nayo.
Correct.
Mimi nawaomba sana, tukae kwa nyumba tuzungumze. Ya mwisho kabisa, wale wanatafuta viti hapa Taita Taveta wote ni watoto wa hii boma ya Taita Taveta.
Elewaneni.
Wale tunatafuta uongozi wa juu, hakuna mtu wa nchi jirani. Wapinzani wetu twawatambua kama ndugu zetu, lakini tunasema hata kwa nyumba, mzazi wewe unajua kila mtoto wako.
Nani utamtuma kwa duka?
Iko mtoto huwezi ukatuma akachote maji sababu hawezi kubeba mtungi.
Kwa duka.
Iko mwingine huwezi tuma kwa duka pesa isipotee.
Atakurambia.
Iko mwingine huwezi tuma kwa malisho, anaweza wacha mbuzi huko aende kazi zake. Mimi naomba mtuangalie, sisi ni wa boma la Kenya. Patia mtu ile kazi anaweza, kama hawezi wachana naye. Na hii kazi haitaki hasira nyingi. Ukiwa na hasira, tutasema hasira ni nini? Itatuletea hasara. Tunataka wale wako na utulivu, na baba amekomaa kisiasa, yeye hana chuki, hana hasira. Mzee amekomaa kimipango, kikazi, ataendesha Kenya na chini yake hata wapinzani tutalinda haki zao. Haki ya kila Mkenya, uwe mpinzani, uwe rafiki, uwe nani, zitalindwa. Mimi nawaomba safari hii ni kura utakuwa unajipigia na unapigia kizazi cha kesho. Wacha tutengeneze hii nchi yetu, mambo ya ukabila iishe, mambo ya ubaguzi iishe, wizi wa mashamba uishe, na kunyanyasa wananchi, hiyo iwe ni ya kaburi ya sahau. Sasa bila kukawia, niruhusu.